Ndio nipate huyu kijana lazima nikuwe na mama.
Mamake.
Na mama yake mimi nikipata heri ni nikate shingo nimuonyeshe ndio hii. And I will record the video. Nita record nimtumie.
Utumie
Raf.
Tumie Raf.
Unaona huyu Raf? Lazima.
Yeye pia ni kisirani.
Ngadangadankwa chuku chuku na eze mmụọ na n'ụwa. Ama kweli nyinyi ni wapumbavu. Mzee, hivi ufahamu wa kwamba bibi yako kashaokoka? Na huyo kijana mjinga mfupi mpumbavu ambaye anaitwa Raf ndiye anachangia haya yote.
Nikwambia saa hii.
Wewe baada ya kutoroka jela, kazi yako ni kulaza damu, mzee mpumbavu. Kazi yako ni kulaza tumbo, si ndio eh? Chuku chuku mba eze mwana no wa ngada ngada nkwo.
Mzee, nimekuambia saa hii.
Wewe na wewe unataka kumpata mamake Raf, unadhani ya kwamba itakuwa ni kazi rahisi?
Hello. Hello. Uko wapi? Uko wapi? Nauliza uko wapi? Uko wapi? Sawa.
Nini? Unataka kutoka mbio?
Bwana, mimi natokeanga mahali popote.
Eh,
Eh, mbona unasonga nyuma?
hapana, sijasonga nyuma bwana.
Hata mimi mtoto wako unaniogopa tena.
Ndio nilikuwa nakupigia simu, kumbe ni wewe.
Uko fiti.
Oh, hali namna gani?
Kuna diaje mzee?
Hali namna gani?
Hali yangu mimi iko fiti tu.
Mm. Mhm.
Si niliacha ukiwa ndani, kwani kulienda aje?
Mimi uliwacha nikiwa ndani.
Kulienda aje?
Mm?
Kulienda aje?
Haujajua?
Sina rada mimi, unajua siku hizi ni
Bwana, mimi niliteseka. Kwanza wacha nikwambie, kumbe nakumbuka, nimepitia mahali pagumu sana.
ukae rada, usikae hivi hivi.
Nimeshikwa na chifu.
Ukae rada. Sawa.
Nimeshikwa, unaelewa?
Mhm.
Na tulikuwa na chifu, najua au kujua mimi nilishikwa na chifu eh.
Ulikuwa na chief? Kwani chief kulienda aje ndio ukapatikana na chief?
Mimi kupatikana na chifu ni ya kwamba chifu pia alikuwa na ukashifu kwa kufanya nini?
Ngoja kwanza. Unajua dili ya chief na yako zilikuwa same.
Dili ya chifu na yangu ilikuwa same, lakini kulitokea wakati chifu alianza kunichezea,
Mm.
sababu vile nilikuwa nataka chifu hapo akinipeleka hivyo. Alafu kitu ya pili, chifu akanidanganya.
Juu mimi nakumbuka nilimwachia mzigo. Mimi nikatoka. So baadaye nasikia oh vijana oh.
Ehe. Unajua mimi kushikwa kwangu kulitokezea hivi. Hmm? Mimi nilikuwa nataka niangamize kijiji pamoja na chifu,
Maliza kijiji yote.
kijiji yote, sababu najua aliua mtoto wangu Shipepeto, wakaniangamiza hata kazi yangu nikashindwa.
So unamaanisha chief ni msaliti ama unamaanisha nini?
Chifu ni msaliti na chifu ni kama amenidanganya akatumia msichana mwingine.
Okay, tuachane na hiyo chief. Mimi nataka kujua ulitoka aje ndani.
Hey, mimi kutoka kwangu ni maajabu. Unaniona vile niko hivi, nimekaa kule Uganda Soroti, nikaenda kule Soroti mahali ambapo nimepata mganga wangu hatari sana, na huyo mganga alinipatia maarifa yote. Mimi hata saa hii naweza kupotea tu hapa saa hizi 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 kwa dakika 2, ukipiga simu kule Mombasa utasikia mimi niko huko. Sasa mimi niko tu kiujiza.
So unamaanisha
Unaona hii saa, unaona hii saa yangu hii
hii si ni sawa kweli?
hii, unaona, unaweza fikiria ni saa, lakini hii iko na mambo mingi sana. Hata nikiona sasa kukiwa kubaya, utaona nikihepa hapa shua tena inanionyesha. Hata wakati ulikuwa unakuja, nilikuwa nakuona tu, ndio nikasubiri, wacha nikungojee nikupatie hii story jinsi nilivyotoka ndani. Sasa mtu aniwezi,
Mm.
mtu aniwezi.
So unamaanisha sasa hivi umejipanga.
Sasa hii nimejipanga, niko sawa sawa, ninaweza kufanya lolote, hakuna lenye naweza kunishinda.
Mm. Sasa ongea, unajua mimi sikaangi mahali pamoja sana. Mimi shughuli yangu ni kumaliza kama nimeingia.
Tuseme unatafutwa
Obviously unajua lazima.
wewe, ukiwa na mimi hata kutafutwa usiwe na shida. Ukiwa na mimi, mimi ni kinga.
Sasa unajua kati ya wewe na chief I can't trust you. Siwezi uamini.
Angalia chief, umewahi kuona chief na kitu kama hii? Chifu ndio yule anaozea ndani.
Mm. Mm.
Mimi wakati nimetoka, nimepita tu kwa maaskari hivi, nikiwasalimia na akanipigia saluti ofisa.
Mm-hmm.
Sasa unaenda, nikawaambia
So unamaanisha songa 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 huko mzee.
nikawaambia nikawaambia,
Simama hapo. Sitaki unisongee karibu.
si ati nitakuharibu kitu kingine. Nikawaambia ninaenda hapa narudi. Wanajua ni mimi ni mfungwa, natoka, nimejigeuza. Wakanisalamia wakicheka,
So unamaanisha waliona kama wewe ni polisi.
waliniona yani nimejigeuza, nikawa tena mimi ni askari mkubwa mwenye niko na manyota
Mhm.
kule askari jela kule Shimo la Tewa penye tumefungiwa. Hii wakati walinishika
Hawakujua hiyo ni nini.
nilikuwa nimeficha kwa mfuko, sababu kama ingekuwa wazi ningenyang'anywa.
So ulicheza kama wewe.
Nilicheza kama mimi. Sasa kufika ndani, wakati nilifikiria nataka nitoke, ndio sasa nilichukua polepole nikaiweka, wakati nilikuwa nafikia kwa mlango, nikaiweka mkononi, nikaanza kuonyeshana kwa mlango hivi, na maaskari hakuwa wanajua.
Okay. Wakiblow. Unajifunga macho.
Sasa kuna mwingine alishtuka tu, mbona? Sasa kusongea karibu akanisalute, sir, where are you going? Nikamwambia
Mzee, songa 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 pale, songa hapo.
ala, yani uko na tashwishi na mimi.
Sawa. Siwezi trust mtu yeyote kuanzia sasa hivi.
Mimi mtu mwingine hatari sana.
Mhm.
Mimi mtu mwingine hatari sana.
Mhm.
Usiwe na shida na mimi. Eh. Kwa hivyo mimi niko na ujasiri sahihi, nimejazwa na kipawa kabisa, na hii saa
Mhm. Okay. Okay, sawa mzee. Eh, hey, pole, umeng'ang'ana.
nimeng'ang'ana bwana, nimeng'ang'ana.
Sasa mimi kwa kweli mimi na mimi muda wa mimi shughuli zangu mimi niko pia.
Eh?
Shughuli zangu mimi ziko sawa.
Ziko sawa.
Ziko sawa. Mimi sina shida yoyote.
Eh,
Lakini venye wewe unajua tu bado wanajaribu kuni trace mahali niko.
eh,
Lakini sasa unajua mimi nafikiria mbele yao.
aha.
Chenye wanafikiria mimi najua saa hii.
Oh, pia wewe
Chenye wanafikiria, chenye wanapanga saa hii mimi najua.
eh, sahii wanapata
Siwezi kuambia juu sikuamini.
Ukosaje kuniamini na unaona nimetoka
Hapana. Hapana, siwezi amini mtu.
eh?
But chenye wanapanga mimi najua.
Eh, unajua
But nitaona kama nitakutrust, kama nitaona mambo yako. Lakini pia umetoka ndani, utafanya utafiti sana umetoka aje.
mimi nimetoka ndani eh? Hata ukifanya utafiti utashindwa, hautajua sababu watakuja kunisajili huko apate kama siko
Sasa kuna mzee, mimi nilikuwa nasema aje, lakini uko aje kihali nini,
eh. Mimi kusema ukweli,
biashara iko ama hakuna?
biashara hiyo na biashara inatakana iendelee.
Juu mimi najua mimi niko after business, sina mambo ingine moja, biashara.
Ndio hata mimi kutoka kwangu nje nilitaka kujiendesha sasa kimaisha ingine mpya, kwa sababu
Unabadilisha client ama ni wale wale bado?
lazima nibadilishe, lazima nibadilishe, sababu nikiwa tu na wale wale nitajulikana tu ati mimi bado ndio.
Client unabadilisha.
Lakini sasa kile watu wenye nataka nikuwe nao ni wale ambao sasa wataenda mrengo mwingine, na tena hawatakuwa wanajulikana wako namna gani. Sasa kama wewe unaweza kazi
Juu kama uko sawa, nilikuwa nafikiria na client nilikuwa nataka kushughulikia mahali juu kuna mzigo nilimpatia last week, wiki ingine ya chini, but nadhani hiyo mzigo hawakufaulu, hawakufaulu.
mm, mm, mm. Ilikuwa mzigo aina gani?
Hey, hiyo wachana nayo hiyo, not me.
Ah,
Kuna mzigo niliwapatia lakini hawakufaulu.
tusiongee.
Hiyo mzigo nasikia tu oh. Kuna aliniambia huyu customer huko nini, aliniambia alipatikana kabla avuke.
Ah,
I think ilipatikana tu within Kenya but hajanitajia the specific place.
akashikwa, akashikwa.
Akashikwa. Sasa nikamwambia client, huyu client ni kama alicheza, sijui alifanya aje.
Na hao ulikuwa wapi? Mm.
Tunawambianga afadhali mimi niwaletee mzigo kwa mpaka na watakangi kusikia.
Mm-hmm. Wanataka kuingia ndani.
Wanataka wakuje ndani ya Kenya, ambapo hapo unajua hawana ujanja wa kukaa hapa ndani, hawana ujanja.
Ndani ya Kenya hapo ni ngumu sana.
But inafaa wakae huko ndio upate client wa kupeleka kwa mpaka. Unajua kwa mpaka iko sawa kabisa.
Kwa mpaka iko sawa, sababu vile utapitisha pitisha hapo alafu nawapatia tu, lakini
Juu mimi mwenyewe na jamii natembea Kenya, nijue venye nitafika. So mzee, mimi kuna mtu natafuta sana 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 kudeal na yeye,
mm,
lakini sitaki kudeal na yeye basi yeye mwenyewe.
ni nani huyo?
Unaona huyu kijana anaitwa
Raf.
yule mwingine ndio mzigo nimekwambia nilikuwa napeana but yuko.
Hey, kwanza huyo Raf ndio alikuwa noma sana.
Sasa ngoja nikuelezee mzee.
Unajua nini? Eh,
Sasa huyu kijana amenisumbua for long, amenisumbua sana.
nani Raf? Eh,
Kulingana venye kuna mahali tulikutana kidogo pata hakufaulu.
ah, eh.
Sasa nataka niguze roho yake. Wakati naguza roho yake, wakati naguza roho yake atakuja.
Roho ya Raf. Mm, mm,
Na wakati atakuja ndio nitapata chance nzuri ya kumalizana na yeye.
mm.
But Mimi mzee, mimi nikipata sina time ingine. Sasa hii client waliniambia nikipata, hata kama imeenda nibebe tu hii nipeleke hivyo, hata kama imekufa mzigo, hata kama nipeleke tu hivyo.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Wanajua venye wanajipanga huko.
Ndugu yangu, wacha nikwambie. Raf mwanzo, hata kama unaweza kupata Raf inaweza kuwa vizuri sana, sababu huyo Raf amenipatia tatizo sana. Kwanza alijifanya kuwa yeye ni mwanamke, akanidanganya yeye ni msichana. Unajua, si unajua mi napenda wasichana hivi.
Aha. Usiniambie ndio nilifanya ushiko.
Sasa ngoja kabla nishikwe, walikuja wakanidanganya. Na aliponidanganya akajifanya yeye ni msichana, na huyo msichana sasa tulikuwa tunadate na yeye, tuende mahali tupumzike, tukakunywa kasoda. Sasa mimi vile nilimkuta tukadate kwa simu, kweli msichana amevaa smart vizuri sana, na nikamwambia sikia kwanza, nikamwambia tuende tupande gari.
Lakini kwambie kitu mzee.
Akasema tusipande gari ingine, tupande tu gari yenye huyo alikuwa na huyo msichana. Huyo msichana hakuwa msichana, alikuwa Raf. Baadaye kuingia ndani ya gari, ati sasa nikaambia ati tuende, walinitesa, walinifinya finya, lakini nikatumia miujiza yangu, nikawapulizia dawa. Niliwadanganya na wapatia vifunguo ya container, kutoa tu hivi, nilikuwa nikawapulizia dawa pia, wote wakazarai ndani ya gari, kushikashika kwa kila mtu hivi hivi, nikakuta wamelala.
Mzee ungeniita.
Nikajaribu kuchuna chuna mtu hivi, nikaona kuna mtu yule mwenye alikuwa ananitesa ati dereva, nikamsukuma nje akaanguka.
Ungeniita mzee. Ungeniita.
Tena mwingine nilijaribu hata kunyambia mwingine, sikia kwanza, wacha nikutilie ujasiri, wacha nikutilie ujanja wangu.
Mzee, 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 tuangalie masaa. Si unajua sikaangi mahali pamoja sana. Hapana, unajua masaa ndio mbaya.
Nilipotoka
Sikaangi place moja.
ndio baadaye kuja ha? Ndio tukapatikana kwa chifu. Chifu naye ndio tukapatikana tukakuja kushikwa naye. Sasa mi tukapelekwa Shimo la Tewa.
Sasa unaona huyu kijana, mimi niko na plan. Ni plan yenye nimeanza. Juu niko sure ule kijana hajui mama yake.
Kijana gani huyo?
Hajui mama yake.
Huyo Raf.
Ama unajua mama yake?
Mamake huyu si ni kama walikuwa wamemshika.
Sasa mama yake mimi namjua kisura. Nielewa?
Na
Namjua kisura. Na ndio nipate huyu kijana lazima nikuwe na mama.
mamake
Na mama yake mimi nikipata heri ni nikate shingo nimuonyeshe ndio hii. And I will record the video.
muonyeshe,
Nita record nimtumie.
utumie
Raf.
Raf
Unaona huyu Raf? Lazima.
atoke ndio sasa ajue.
Lazima. Unaona biashara hizi, biashara zote zitafunga juu ya huyu kijana. Zitafunga juu ya huyu kijana. So we must, we must, we must.
Huyu kijana ni mnoma.
Mzee nakwambia lazima. Hiyo kazi ni mimi nitaifanya.
Huyu kijana ni mnoma.
Lazima tafute mama yake nikuwe na yeye. Nikishakuwa na yeye hapo ndio
Na unaona unaweza kumpata wapi? Unaweza kumpata wapi?
Mzee, mimi nakwambia mimi na read akili zao watu kama memory card. Ushaisoma memory card kama umeipanga ama flash ama kompyuta yako umeipanga?
Bado sijajua mambo ya kompyuta.
Sasa hao mimi nilishawasoma. Ushaisoma kitabu kitambo.
Kitabu kama Biblia,
Storybook. Storybook.
storybook. Oh, ya kuelezea enzi za kale.
Sasa wale majamaa nimewasoma hivyo.
Oho, ukawapata.
Mimi najua venye nitawapata. Lakini mimi sihitaji watu walikuwa shida kwangu kubwa sana. Watu wangapi?
Wawili,
Rafael, huyu kijana anaitwa Kisaka.
Rafael na Chisaka.
Kisaka mimi nimemalizana naye.
Hey, Chisaka naye aliniumiza bwana.
Huyo nimemalizana naye mzee.
Wakati walikuwa wananishika wakanipeleka wakaniitia CID bwana.
Mzee, sikia. Unaona huyo kijana kwa nyumba.
Unaenda mpaka kwa nyumba.
Kijana huyo unasema alikutesa. Nilienda mpaka kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Na hii ndio tunataka kufanya. Sasa unaona huyu kijana anaitwa Raf. Sijali. Sijali.
Sasa
I know how to deal with these people. Bora tu niko na mama yake, that's the only thing inaweza mleta.
Mleta. Msongeze karibu.
Basi. Na wakati atakuwa ndamwambia tupatane mahali fulani.
Mahali fulani.
Kama unataka kuona mama yako akiwa uhai. Kama unaona ni jokes, nitakuletea picha ya mama yako.
Hapo nitafurahia. Nitasikia raha bwana.
Wakati atajileta hivi, hata niona. Wewe utasikia tu. Utasikia historia.
Hata mimi wakati pia
Huyo nitapotea naye. Niko na msitu mzuri sana.
Na uni
Unaona kuna msitu fulani iko huko saidi za Kisii. Usijali.
Nikuweka ndani, si ndio?
Mimi natoa hapa namalizana naye. Hii hata afadhali hata tusipeleke soko. Hiyo tumalizana nayo, tumalizie huko.
Huko.
Niende nitupe huko.
Kazi yetu iendelee.
Kazi iendelee. Juu these people, two guys wamekuwa very stubborn kwa hii kazi.
Hawa watu wamenisumbua kwa muda sana. Lakini sasa mimi vile
Pale nilikaacha huko kameisha kabisa, imebaki tu katika roho. Nikaacha tu karibu katika roho. Nikaacha tu nikasema hii najua itaenda. Mimi nikajiondoa.
Itaenda. Oh. Na hapo inaweza kuwa vizuri kweli.
Sasa I don't know vile tutafanya, but mimi nakuashua mzee. Ile kijana anafanya nini? Mwashuring you, I know.
Na sasa ako sehemu gani?
Aste, aste tu. I follow them. Aste, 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 aste. Pole pole tu. Hizi vitu hazitaki haraka.
Step, step, step.
Ukienda haraka, mimi nikwambia ujipange.
Ah, mimi niko sawa.
Wacha kutembea hivyo huko.
Mimi niko sawa.
Hata
Mimi unaona vile unaniona hivi?
unaona ile mama Sifuna? Ulikuwa naye. Sasa unaona ameokoka.
Ulikuwa ameokoka.
Ameokoka. Ama una habari?
Sina habari. Najua alichukuliwanga wakanisakanya kutoka kwake.
Sasa washamtoa mind kwetu. So lazima tujue venye pia sisi tunajipanga ni nani tunaweza shughulika kutokea.
Yeye pia ni kisirani.
Ngadanga kwa chuku chuku na eze mwana no wa. Ama kweli nyinyi ni wapumbavu. Mzee, hivi ufahamu wa kwamba bibi yako kashaokoka? Na huyo kijana mjinga mfupi mpumbavu ambaye anaitwa Raf ndiye anachangia haya yote.
Nimekwambia saa hii.
Wewe baada ya kutoroka jela, kazi yako ni kulaza damu, mzee mpumbavu. Kazi yako ni kulaza tumbo, si ndio eh? Chuku chuku mba eze mwana no wa ngada ngada nkwo.
Mzee, nimekuambia saa hii.
Wewe na wewe unataka kumpata mamake Raf, unadhani ya kwamba itakuwa ni kazi rahisi? Hao watu ni wapumbavu. Mimi eze mwana no one nimejaribu kufatana nao, lakini Raf ameniweka nikawa sipumui, huyu kijana mjinga mpumbavu. Lakini dawa yao imo motoni. Ngada ngada